Mtazamaji, bwana, mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava, huyu bwana ni shabiki kindakindaki wa Harmonize, amekuwa akimsema vibaya ZUCHU na Diamond kwa muda mrefu, lakini kuna muda akaswitch and then akaswitch tena. Sasa this time around ni kwamba amejitokeza na kuzungumza kuhusiana na msanii huyu bibie ZUCHU baada ya kufanya kazi na IBRAAH. Ni kwamba ABIKUBANGA hapa ndo tunamzungumzia. Sasa baada ya ZUCHU kufanya kolabo na IBRAAH katika wimbo wa Uhakika remix, bwana, katika hiyo ngoma ni kwamba moja kwa moja bibie ZUCHU bwana amefanya moja kati ya chorus kali sana. Yani kuna verse humo ndani ambayo ZUCHU ameifanya imewafurahisha watu wengi sana. Sasa ABIKUBANGA naye pia amekuja kumsifia ZUCHU kwamba amefanya kazi nzuri, lakini kubwa zaidi ni kwamba ameadmit lile jina la King'ang'a ambalo watu wamekuwa wakimuita huko mitandaoni. ZUCHU bwana amelikubali na amesema kwamba hata kama akiitwa King'ang'a kwake yeye poa tu. So ABIKUBANGA bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue, nataka hapa umsikilize kidogo.
I say ZUCHU ananifurahisha sana. Hivi ndio vitu vya kuimba msanii wa kike. Yaani amewapa confidence wadada wote ambao wapo kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano kwamba wasijisikie vibaya kuitwa king'ang'a, hata na mawifi na mashemeji wasijisikie vibaya kama yeye ni star ZUCHU na amekiri kuitwa king'ang'a. Wewe ni nani usiitwe king'ang'a? Hebu msikilize vizuri ZUCHU, msikilize.
Yeah, so hicho ndicho alichokisema ABIKUBANGA kwamba ZUCHU mwenyewe amekubali kuitwa King'ang'a na hii ni kama vile amewajengea confidence wadada wengine ambao wapo kwenye ndoa au mahusiano, wasimaindi, wasijali swala la kuitwa King'ang'a na ndugu, jamaa, marafiki au watu huko mitandaoni.
ZUCHU,
Lakini ABIKUBANGA bwana hakuishia hapo, akarekodi tena video nyingine akiwa anazungumzia swala hilo hilo. Kuna ujumbe mwingine hapa ameutuma tena kwenda kwa ZUCHU.
ZUCHU, kipindi nakuita king'ang'a watu waliona kama nakuzihaki, ikakupelekea mpaka na wewe ukaniblock. Wakati mimi najua huku mtaani kuna ving'ang'a kibao, na wewe ulitakiwa uwe kama balozi wa ving'ang'a huku mtaani. Sasa leo wazilishie mwenyewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wazilishie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hii ni kutokana na chorus ambayo ameifanya, hii ni kutokana na verse ambayo ameifanya ZUCHU katika wimbo ambao ameshirikiana na IBRAAH, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Uhakika. Moja kati ya ngoma kali kabisa. Nataka nikuelezee kiundani zaidi kuhusiana na hii ngoma, jinsi ilivyopata mafanikio mpaka ZUCHU kuamua kufanya remix na IBRAAH katika hiyo track. Naam mtazamaji bwana, baada ya kolabo kati ya IBRAAH na ZUCHU kutoka, hii ni remix bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mtandaoni, yani sio kawaida. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuizungumzia. Hii ni miongoni mwa kolabo kali kabisa, kwa sababu verse ambayo ameifanya ZUCHU bwana sio ya kawaida. Yani verse ambayo ZUCHU ameiweka katika hii ngoma bwana sio ya kawaida. Lakini pia vile vile wadau wamekuja wamedai kwamba IBRAAH amefanya makosa makubwa sana kumwacha ZUCHU aanze katika hii remix. Bwana, hii ni kutokana na mashairi ambayo bibie ZUCHU ameyaandika. Wadau huko bwana wanasema kwamba kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika ZUCHU bwana, ni moja kati ya mashairi makali sana, yani katika remix ambazo zitafanya vizuri zaidi kwa mwaka huu bwana, basi moja kwa moja hii bwana ni moja kati ya remix kali mno bwana. Sasa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameelezea hapa kiundani zaidi kwamba IBRAAH amejichanganya kweli kweli kumwacha ZUCHU aanze katika hii remix. Yeah, so hapa bwana kuna peji kadhaa zimekuja kutia neno kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba bwana IBRAAH amefanya makosa mawili. La kwanza kabisa ni kumwacha ZUCHU aanze kuimba katika hii ngoma, yani verse za ZUCHU kutangulia katika hii ngoma ni kosa la kwanza ambalo IBRAAH amelifanya. Lakini pia kosa la pili ni kwamba amempa muda mwingi wa kuimba hii vesi. Bwana, ina uzito wa tani.
Mdau huyu akamalizia kusema kwamba remix ya ngoma ya Uhakika tayari imetoka, unaipa asilimia ngapi verse ya Zuchu? Wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana Zuchu can sing. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Zuchu ameniblock. Kwa mwingine amesema kwamba bwana uzuri wa Zuchu utasonya we, lakini mwisho wa siku unakaa unasikiliza jinsi ambavyo ngoma inavyopiga, then maisha yanaendelea. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana Zuchu ameimba ametisha kweli kweli kama AI. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana well spoken bro. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Zuchu ametisha sana. So kwa kifupi ni kwamba watu wameshaanza kuanzisha hizi narrative kwamba IBRAAH amefunikwa na Zuchu katika hii ngoma. Yeah, so it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini mambo ni mengi zaidi. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba ilikuwa kama vile ni miujiza IBRAAH kupata kolabo na Zuchu. Bwana, finally ni kwamba tayari bwana Zuchu kweli ametia vocal. Bwana ametia vocal, ametia verse katika ile ngoma pendwa kabisa kutoka kwake IBRAAH. Bwana, moja kati ya ngoma ambazo zinafahamika kwa jina la Uhakika, moja kati ya track ambazo IBRAAH amekuja nazo na zimefanya vizuri, mapokezi yamekuwa makubwa. Na kama unavyojua kwamba kupata kolabo na msanii wa WCB sio jambo ambalo linawezekanaga kiurahisi rahisi, lakini kutokana na ukubwa wa ngoma hii ambayo IBRAAH ameifanya ni kwamba moja kwa moja imempa guaranteed win ya kufanya remix na Zuchu. So mpaka tunapozungumza sasa hivi tayari ngoma imeshaachiwa kwa hewa, page mbalimbali zimesha ripoti, wadau wamekuwa excited, watu wameisifia tayari, tumeisikiliza na kusema ule ukweli, Zuchu bwana ni mmoja kati ya wanadada ambao wana uandishi mzuri mno hapa Tanzania. Bwana, ngoma hii nimeisikiliza mara tatu tokea ilivyotoka na mashairi ambayo ameyaweka Zuchu humu ndani bwana yanasisimua kweli kweli, yani lazima upate goosebumps. Sasa kwa mujibu wa wadau tayari tumekutana na comment nyingi sana, watu wakiwa wanaisifia ngoma hii jinsi ambavyo Zuchu ameonyesha, yani ni kama vile ameiboresha. Tunajua kwamba kuna remix nyingine ambazo waga zikifanyika waga kama vile zinashusha ngoma, ngoma inadorola kidogo, lakini kwa hii hapa iliyofanyika na Zuchu ni moja kati ya remix bora kabisa, na watu sasa hivi wameshaanza kurequest kupata music video ya hiyo remix ya Uhakika kati ya IBRAAH na Zuchu. Bwana Zuchu bwana kwa kifupi ni kwamba ameonyesha umahiri wake jinsi gani ambavyo yeye amekwiva katika swala zima la uandishi, na obviously nadhani kila mtu ambaye ni shabiki wa Zuchu atakuwa proud na kile ambacho Zuchu amefanya katika hii ngoma. Nataka nikusomee baadhi ya comment.